Karibu Mwalimu Kuku Farm. Azolla yetu imeshakamilika, ndo tunaichota kwa hivi. Ukiwapa kuku wako azolla, wanataga mayai yenye kiini cha njano kabisa. Kifaranga anaweza kula au kuku mkubwa au bata au ndege mwingine yoyote. Wale watu ambao mliweka oda ya azolla imeshakomaa sasa. Ulilipa hela ukatoa advance, piga simu sasa nikutumishie. Uliweka oda ya mdomo ukulipia, piga simu nikutumishie. Uliweka oda nikakusahau labda miezi mitatu iliyopita unanidai azolla yako imeshakomaa. Haya, piga simu sasa nikutumie. Mwalimu Kuku Farm. Mazingira ni mepesi tu kama haya. Unawapa kuku wako, hata kuku wa kisasa yale mayai ya dukani, wakila hii kiini cha yai kinakuwa cha njano kabisa. Ukishavuna hivi unawapa kuku moja kwa moja, hauna kingine cha kufanya. Mwalimu Kuku Farm, tunakusafirishia mbegu hii, ndio hii hapa hivi shilingi 20,000. Tunakutumia unapanda katika eneo lako. Chini huku tunatanguliza kinyesi cha ng'ombe. Kinyesi cha ng'ombe cha kawaida tu, hakuna kitu kingine unachoweka. Hili ni karatasi, hili liko kwenye maduka ya hardware. Kimo chake, unaona kimo chake, mulika mkono. Kimo cha maji ndio hivi, kiganja kimoja. Huku chini kuna kinyesi cha ng'ombe, tunaweka mara moja, kama ndoo moja ya kinyesi cha ng'ombe mara moja kwa mwezi. Hauhitaji maarifa makubwa. Jipatie mbegu ya Azolla na kutumia mkoa wote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Mwalimu Kuku Farm ndani ya Azolla bana. Na huyu ndio mteja wetu amekuja kununua Azolla. Huyo hapa hataki kamera. Tunaweka hivi ili kupunguza hii miale ya mwanga wa jua. Hii unaweza ukaweka kwa kutumia neti au kitu kingine chochote tu. Au hata sulfate unatandika juu hivi. Akili inahitajika hapa sio kubwa. Piga simu tukuletea Azolla ndoo moja ndogo shilingi 20,000. Hapa niko stendi ya Magufuli Dar es Salaam, nimeleta mashine hii ya mayai 120 kwa ajili ya kusafirisha kwenda Tanga. Wafugaji mlioko Tanga, ndugu yenu huyu ameshajishindia mashine ya mayai 120 kwa shilingi 650,000. Hana mayai ya kuweka kwenye mashine yake, kwa hiyo mashine hii mayai haya ndo anaenda kuzindua mradi wake. Unamzungumziaje Mwalimu Kuku?